Karibu kwenye Hadithi za Kiswahili, mahali ambapo tunakuletea hadithi za kusisimua, za kuvutia na za kufurahisha kwa lugha yetu pendwa ya Kiswahili. Jiunge nasi katika safari hii ya kugundua hadithi za kale na za kisasa zinazogusa moyo na kuamsha hisia. Usisahau kujiandikisha, kubonyeza alama ya kengele na kushiriki hadithi hizi na marafiki na familia. Karibu sana. Upendo wa siri. Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima na misitu minene, aliishi mwanamke mrembo aitwaye Zawadi. Zawadi alikuwa na umri wa miaka 28 na uzuri wake ulivutia wanaume wengi wa kijijini. Hata hivyo, kila mwanaume aliyemjia na kumtaka amuoe, Zawadi alimkataa bila kusita. Watu wa kijiji walishangaa na kuanza kuzungumza chini chini, wakijiuliza ni nini kilichomfanya Zawadi awe na msimamo huo mkali. Usiku mmoja, baada ya shughuli za siku kumalizika, Zawadi alirudi nyumbani kwake. Nyumba yake ilikuwa pembezoni mwa kijiji, karibu na msitu. Alipofika nyumbani, aliwasha taa na kuketi kwenye kiti chake cha mbao, akisubiri kitu fulani. Ghafla, mlango wa nyumba yake ulifunguka polepole na mwanaume mrefu, mwenye mwili wa nguvu, aliingia ndani. Mwanaume huyo alikuwa na sura ya kuvutia lakini isiyo ya kawaida, macho yake yalikuwa na mwanga wa ajabu. Zawadi alitabasamu na kumkaribisha mwanaume huyo kwa upendo. Huyu alikuwa ni kijana, mwanaume wa porini ambaye alikuwa na uwezo wa kipekee wa kuonekana usiku tu. Kijana alikuwa na nguvu za ajabu na uwezo wa kuzungumza na wanyama wa porini. Alikuwa akimtembelea Zawadi kila usiku na upendo wao ulikuwa wa siri kubwa. Wakati wa mchana, Zawadi aliendelea na shughuli zake za kawaida, akijua kuwa usiku ungemletea furaha na upendo kutoka kwa kijana. Watu wa kijiji hawakujua siri hii, na walipojaribu kumchunguza Zawadi, walishindwa kupata chochote. Zawadi na kijana walikuwa na mpango wa kuendelea na maisha yao ya siri, wakifurahia upendo wao usio wa kawaida. Siku moja, kijijini kulikuwa na sherehe kubwa na wanaume wengi walijaribu tena kumshawishi Zawadi aolewe nao. Lakini Zawadi aliendelea na msimamo wake, akijua kuwa upendo wake wa kweli ulikuwa na kijana, mwanaume wa porini. Wakati sherehe ikiendelea, Zawadi alijificha na kwenda msituni ambako kijana alikuwa akimsubiri. Walikumbatiana kwa furaha, wakijua kuwa upendo wao ulikuwa na nguvu kuliko vikwazo vyote. Hadithi ya Zawadi na kijana ni ushuhuda wa upendo usio na mipaka, upendo ambao haujali vikwazo vya kijamii au hali ya kawaida. Ni hadithi ya mwanamke aliyepata furaha na upendo wa kweli kwa njia isiyo ya kawaida na mwanaume wa porini ambaye alijua jinsi ya kumpenda kwa dhati. Asante kwa kutazama Hadithi za Kiswahili. Kabla hatujaondoka, hebu tukumbuke tulichojifunza leo. Tumeshuhudia hadithi ya Zawadi na kijana, upendo usio wa kawaida kati ya mwanamke wa kijijini na mwanaume wa porini. Kama umefurahia hadithi hii, tafadhali penda, toa maoni na usisahau kujiandikisha kwa hadithi zaidi za kusisimua. Bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila tunapoweka hadithi mpya. Mpaka wakati mwingine, endelea kufurahia hadithi na kuwa na siku njema.